Nitakushtakia kwa babako. Yule mtoto miskini huwa ana hamu siku zote, furaha yake babake akitoka kazini, baba baba, lakini sasa imekuwa hamu yake baba asirudi kazini, sababu akija atashtakiwa, baba aje kutia adabu. Mama huona yeye hujijenga mapenzi, lakini hajui kwamba lile analolifanya silo la sawa. Kipande mbili, sababu yule mtoto hakufanya kosa mbele ya baba. Pili, yule mtoto ataona kwamba wewe mama huna uwezo wa kuweza kumtia adabu. Mwenye kuweza kumtia adabu ni baba tu, atakuwa hawezi kukuogopa wewe kama mama. Sasa yeye atamtukulia baba kwamba baba kazi yake ni jallad, baba kazi yake ni kutia mboko, baba kazi yake ni kuchapa, baba kazi yake. Na kumbe miskini baba hata hajui kazi kosa lilofanywa. Baba akija tu ambiwa, ona huyu hana adabu, mchape leo tena, mtie adabu kisawasawa. Na baba naye kutaka kumridhisha mama, mboko. Hapa dawa yake. Akija kwambia mwanao amefanya kadhaa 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 kadhaa, mwambie sawa, hata mimi nitapambana na yeye. Kisha mwite ule mtoto, ni vipi wewe, mbona humsikilizi mamako? Si uzuri, kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ona we humtii adabu, we humpigi, we humfanyi kadhaa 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 kadhaa. Kisha wewe mwite mama, mwambie hivyo ufanyavyo si sawa, mimi na wewe kwa huyu mtoto sawa sawa. Usifanye akifanya kosa ukaningojea mimi. Wewe mtie adabu kivyako, hata kama haitomwathiri baadaye asijue kwamba wewe ulikuwa waningojea mimi, wewe nielezee mimi tu kivyangu. Lakini ile kukwambia kwamba ngoja aje babake ni makosa. Mtoto hukosa mahaba. Ndio wewe pale ukija nyumbani, badala ya kumsikia mtoto dadi dadi, mtoto hutaka kukuangalia, hujifanya kama hakukuona. Ni nini? Ajua leo wewe wajashtakiwa umfanye nini? Umchape. Na hii ni makosa. Kwa hiyo madhumuni ya saadatu zaujia ni watoto waishi katika mazingira ambayo kwamba yapendeza, sio waishi katika mazingira ambayo kwamba ni ya kutisha. Thaniyan, maana alkhitba, ni nini maana ya posa? Baada ya kujua malengo ya posa, ni nini maana ya posa? Alkhitbatu, posa, hiya idharu raghbati fi zawaji bimraatin muayyana. Wakati wowote wewe pale unapodhihirisha kwamba wataka kumuoa mwanamke fulani, hii huambiwa ndio posa, hata kama hujapeleka, hii yaitwa khitba. Pale ujidhihirisha kwamba mimi nataka kumuoa fulani, hii ndio yaitwa posa. Sasa pale wendapo ukamwambia, tutakwambia wewe sasa umepeleka posa. Na hii ima huwa kwa kupitia mwanamke mwenyewe, umweleze mwenyewe mimi nataka kukuoa, au kupitia walii wake, na ndivyo itakiwavyo ufanye namna hiyo. Ima wewe umweleze mwenyewe ule mwanamke, na ndio wakati wa sasa. Wakati wa sasa tena ulimwengu umekuwa sio tena ule wa kutegemea baba, kwamba baba amwambie mwanawe. La, wewe tuma mtu aambiwe ule binti ye mwenyewe. Una ukhti yako mwambie, ende amwambie, bwana, kuna ndugu yangu, kuna kaka yangu ataka kuja kukuoa, wewe una maoni gani? Je, utamkubali aje? Asije akaja ukambwaga na chini mapemani, ambia mimi hapa. Kama kuna mwingine asiwe na haja kujisumbua, la mwenyewe angojea atakaye kukuletea Mwenyezi Mungu, basi atawakal aje. Masala ya wazazi watamkubali hatamkubali, hayo masala mbali, lakini kwanza twataka kwako wewe kujua msimamo wako. Je, uko tayari aje? Kisema ahlan wa sahlan, ajaribu bahati yake, hapo tatawakal uende kwa wazazi. Na posa si sunna kwa mwanamume tu kwenda kumposa mwanamke, ni sunna hata kwa mwanamke kumposa mwanamume.
Hapa nataka ieleweke, posa ni sunna min janibaini, mwanamume kumposa mwanamke na ni sunna mwanamke pia kwenda kumposa mwanamume. Na hii imetokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliposwa na Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija ni mwanamke wa Kikureshi, mwanamke alikuwa tajiri, ni mwanamke mwenye nasaba, ni mwanamke mwenye murua, ni mwanamke kabla ya Uislamu. Sayyidatuna Khadija alikitambulikana katika jamii kwa ifa, wanaume walikimpigania kutaka kumuoa, lakini Sayyidatuna Khadija kwa kuona uaminifu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuona ukweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaona hastahiki kuwa mume wangu ila huyu Muhammad. Lakini huyu Muhammad kwangu mimi ni mfanyikazi, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya kazi kwa Sayyidatuna Khadija. Ni kama wewe bosi wako ni mwanamke, kisha bosi akwambie sasa mimi nitaka unioe, waonaje? Lakini Sayyidatuna Khadija hakumwambia mubashara kwamba mimi nitaka unioe. Aliona kwamba haingilii katika murua wangu mimi kumwambia namna hii, lakini ngoja mwanzo nimsikilize yeye. Je, akipangiwa kunioa kama mimi aweza kukubali? Sababu mimi humzaa Muhammad. Sayyidatuna Khadija humzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti yao ni miaka 15. Miaka 15 humzaa bila shaka. Akamtuma Nafisa, akamwambia nenda kwa Muhammad, muelezee amri kadhaa, mwambie kwa nini wewe barobaro Henry ukamuoe yule Khadija. Umsikilize atazungumza mazungumzo gani. Mathalan akikwambia yako, yani iko wapi baina mimi na Khadija? Mbali mbali. Khadija ni mwanamke, mwanamke mwenye uke, mwanamke mwenye mali, mimi ni huyu walideni mtuzi kardha, ntaweza iye mimi kumuoa kama Khadija? Mwambie upande wa senti, mwambie je, ukipewa senti uko tayari kwenda kumuoa? Kama hali ya barobaro wengi walio, hali ya watu wengi sasa hivi, lao wakipewa senti wako tayari kuoa. Wao wengine hawataki hata senti, wako tayari kuoa wasipoe chochote, lakini waangushiwe zile gharama ambazo kwamba ma anzalallahu biha min sultan, gharama ambazo hazina maana, sijui gharama ya kupamba, gharama ya holi, gharama sijui ya halua, gharama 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 gharama. Lakini ikiwa ni gharama ya kula, wanaoweza mwambia we barobaro ndo kwa siku wapata shilingi ngapi? 500. 500 hamwezi kula we na mke wako? Twaweza. Kwa nini huowi? Sina kitanda, sina makochi, sina. Kwa nini mtalala makochini kila siku? Sijui sina senti za halua. Kwa hiyo ukipata mwanamke uko tayari? Niko tayari. Ndo tuwaoze. Wewe uko tayari kustiriwa? Utamsikia wanawake wengine na walivyokuwa ni warongo kwambia mimi nitaka sitara tu, lakini ukimwambia uko mume hana uwezo wa kufanya harusi, kwambia lakini siatezewa harusi, mimi ni msichana. Hawezi taka stara. Wewe taka izara, utaki stara. Sitara maana yake ni kustirika, usiulikane. Wewe utakuitangaza, utakutezewa harusi. Wewe utaka stara, utakutangazwa. Sasa Khadija akamwambia, we mwambie asiogope masala ya gharama, lakini wewe jifanye wewe, usinitae mimi. Nafisa alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia, bwana we mbona huowi? Mimi bado hali haniruhusu. Kwa nini Henry ukamtaka Khadija? Ewe mi kuoa maskini siwezi, taenda kumuolea Khadija. Usiogope, kwani likushindalo wewe lipi? Mi sina chochote. Je, ukipata chochote uko tayari? Niko tayari. Kuna mtu humwiza Khadija? Waswahili kuambia mai koko kuni koko, yaani wewe kuilia mwanamke wa muiwa senti ziko na murua huko ana naifa. Hata mimi siati fursa hiyo.
Ingawa mmeitongea mmenena hapo itakwenda kusikiwa hiyo, lakini urongo, fursa kama hiyo huiati. Hiyo yaitwa fursatun dhahabia, golden opportunity au golden chance hiyo, usiiate bwana. Na wengine wana tabia husema, bwana, bwana wewe hoko kuolewa. Hakuna aibu ya kuolewa na mwanamke, aibu wewe kuolewa na mwanamume kama wewe, lakini wewe kuolewa na mwanamke. Mimi mtu anaambia mimi nimeolewa na mke wangu, si sawa? Kuolewa na mwanamume hilo ndo aibu. Lakini wewe mimi umepata mwanamke na senti zake, kwambia angalia, wewe nenda msikitini urudi nyumbani tu, hata kazi usifanye. Alhamdulillah, neema hiyo, neema kubwa. Wewe umewekewa kila kitu, wataka nini tena baada ya hapo? Lakini kuna wanaume wengine wakwambia, aibu huko huko kuwekwa na mwanamke. Hakuna aibu kuwekwa na mwanamke, aibu kuwekwa na mwanamume, hiyo aibu kubwa kubwa sana. Lakini yule hafanyi kazi, ule ulishwa na mke wake. Mke wangu ndo ananiambia nisifanye kazi, kwani mimi siwezi kufanya kazi? Lakini mke wangu hataki mkono uwe na ngudi, hataka mimi mikono laini saa zote, hataka mwenyewe niwe saa zote niketizie na yeye. Takiani tena, hatana na watu waseme watakalo. Kwa hiyo wako barobaro, wako tayari, lakini hawana uweza wa kusimamia zile gharama za ndoa. Kwa hiyo khitba ni kudhihirisha kutaka kuoa kwa mwanamume, kudhihirisha kutaka kumwoa mwanamke mwingine. Waqad yatimu hadha al-i'lam mubasharatan min al-khatib au biwasitati ahlihi. Na saa ingine uweza wewe mwenyewe, saa ingine familia yako ikenda, mimi baba nkenda nikaya kwa familia yako, bwana mtoto wangu nataka amuoe binti yako. Pia hii ni huitwa ni khitba. Kadhalika kama tulivyozungumza, ni sunna upande wa mwanamke kama alivyofanya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bin al-Khattabi, binti yake Hafsa, Hafsa binti Umar. Hafsa kabla hayawa Ummi al-Mu'minin alikuwa ameolewa, mume wake kisha akafa, akawa hana mume. Hafsa, Sayyidina Umar kwa kuona kwamba yeye hawezi kuishi bila ya mke na yeye ni baba, vipi binti yake ataweza kuishi bila mume? Kwa hiyo hii fikra hii ni wazazi wengi hawana. Maadamu yeye ameingia chumbani na mke wake, hafikiri na hawa watoto namna gani wao. Na mimi kuna mabanati wale wakotizie chumbani, hawa watamani siku moja na wao wajifungie milango kama mimi na wewe mke wangu tunavyojifungia. Kwa nini hatuwaiti hawa mabanati tuambie, binti zangu sikizeni, mimi nahofia kuna watu wengi kuna vijana wengi watamani kuja kuwaoa nyinyi, lakini labda yale maisha yangu kwamba mimi ni maisha yangu mazuri, maisha yangu ya kifahari, waogopa kuja kuposa kwa hali waona wataandikizwa gharama kubwa. Muko tayari mimi nikiwapatia vijana wenye kheri, vijana wenye msimamo, vijana wenye dini, niwaletewa wastiri? Ah baba, utafanya kheri kubwa. Sikiza yaliyomo. Ah baba, sisi hatujafikiria, fikira zetu masomo. Ni kweli fikira zao masomo, umewafuatilia kweli? Manake kuna watu wengine huwakataza binti yao atakuolewa, kwambia binti yangu mwanzo hata hana fikira za kuolewa, yuwasoma. Hebu mfuate Jumamosi, mwangalie henda kaingia wapi masomo kule, au yale pia masomo kwenda kufuatana na mwanamume, ya kuingia hoteli na mwanamume pia masomo. Wewe nena binti yako hana fikra, ushawahi kumwandama mambo yafanyayo? Hebu shika simu mwambie akutolee password uangalie, ni yote ni masomo yote yaliyomo ndani ya simu. Utakuta maneno hapo wewe mke wako huyawahi kumwambia, kisha wewe wasema binti yako hajafikiria kamwe. Na hili ndio moja ambalo kwamba lifanya majumbani kukaa kumekithiri, mabanati hawakuolewa. Masomo katika asbabu unusa, mimi niliyozungumzia sababu za ubachila, sababu kukithiri wasoolewa na wasooa, moja ni masomo. Shikamana na masomo na masomo na masomo na masomo, kitahamaka nyewe zote zimekuwa nyeupe. Ati sasa Rabbi nitia na mimi mume na kutaka wewe umezeeka, Au hujazeeka, lakini kila mwanamume akikuangalia, ule ana PhD bwana, tanitaka mimi hata master sina, yuogopa hata kuja kukuletea posa. Mwingine ule baba ule yasomesha university, tanitaka mimi secondary siwezi kusomesha. Ona zile shahada zake sasa zimekuwa ni pingamizi za mkataza yeye watu kuja kumuoa. Imekuwa kama ule binti mmoja asema, natamani nimpe mtu hizi shahada anipe mimi mtoto wake ni aitwe mtoto wangu. Amekuwa tamani mtoto hawezi kumpata, shahada haziwezi kumpa mtoto. Asema shahada hizi zimenifanya tasa na mimi ili hali si tasa. Wewe keti soma tu, soma tu, soma tu. Kila kitu likulli ajalin kitab, kila kitu kina muda wake. Kusoma kuna muda wake, kuolewa kuna muda wake. Fati kulli dhi haqqin haqqahu, kila kimoja tukipe haki yake. Hakatazi watu kusoma, na alhamdulillah siku hizi masomo ya siku hizi waweza kusoma wewe, waweza kusoma hata online. Wale usomao kwao hawakujui, una mimba huna mimba, shauri yako wewe, soma tu. Lakini nini, akisoma kwa njia namna hii tapata hawatojulikana, yeye atakayejulikane ni mimi. Kwa hiyo ni moja katika sababu zinaochangia mabinti kutolewa, kushikamana na masomo tu, masomo tu. Kwa hiyo Sayyidina Umar akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hajaja kwa Mtume alikwenda kwa Sayyidina Abubakar, akamwambia, ya Abubakar, wewe ndio rafiki yangu, ndio mshauri wangu, ndio mwenzangu. Mimi nina binti yangu huyu hana mume, ndo nistirie. Ona, piga debe huko, piga debe binti yake.